Kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi pamoja na ESHA BUHETI. Mange Kimambi bwana ameweza hapa kuandika hapa ujumbe hapa, ameletewa hapa na shabiki yake kuhusiana na huyu ESHA BUHETI. Na hapa bwana ESHA BUHETI inavyoonekana ni kwamba amepata KING'ASTI kingine ambacho ni mcheza mpira pia. Na tunafahamu Mange Kimambi waga anamfuatilia sana ESHA BUHETI. Mara ya kwanza alikuwa na mcheza mpira sijui nani, namsahau jina lake, na Mange Kimambi akawa anasema da se bwana wameonekana sehemu fulani, wameonekana sehemu fulani, ESHA BUHETI ameonekana sehemu fulani akiwa na mpenzi wake. Sasa hivi ESHA BUHETI inavyoonekana ni kwamba ameachana na yule wa kwanza, amepata tena mcheza mpira mwingine. So hapa sasa kwamba ESHA BUHETI jamani akamatia footballer mwingine. Anasema huyo da Esha jana alikuwa na birthday yake na huyo mwanaume ndo akawa anatoa hela, kwamba ndo akawa anatoka naye, ndo anatoka naye. Anasema ila ESHA BUHETI anawamaliza wachezaji jamani, yani anawapenda, na mimi nilikuwepo, yani mapenzi ni motomoto. Huyo kaka ni mchezaji na anawahonga ile mbaya, kwamba ESHA BUHETI ndo anawahonga wanaume ile mbaya. Sasa baada ya kusema hivyo, komenti za watu ni nyingi, lakini pia kuna ujumbe mwingine ambao pia Mange Kimambi amekuja kuandika kuhusiana na huyu huyu ESHA BUHETI, tabia yake hiyo ya kubadilisha badilisha wanaume, tena wachezaji wa mpira, kwamba bwana leo anakuwa na huyu, kesho anakuwa na yule. So huyu hapa shabiki wa Mange Kimambi amekuja na kusema kwamba walikuwa wote kwenye birthday na mapenzi yalikuwa ni moto, yani hakuna kuficha, yani kila kitu ni hadharani, kila kitu ni wazi wazi. Sasa baada ya kusema hivyo, akaja akasema kwamba that is why Alikiba alikuwa hataki mazoea kabisa na ESHA BUHETI, atakuwa alisha mkula alafu akataka kumganda at the same times akaleta ushoga na mke wake Amina. Anasema this chick kanaye mbali anakuchora. Hapa mwingine pia akaja akasema kwamba wacheza mpira wa bongo basi ni wacheza mpira au wanacheza marede. Jamani. Huyu hapa by the way anasema kwamba eti Alikiba, kwa sababu tunafahamu Alikiba na ESHA BUHETI kidogo alishagawahi kuingia katika mtafaruku. Ilikuwa ni kwenye uzinduzi wa albamu ya Alikiba ambapo inasemekana Shilole ndo aliyepeleka chakula, lakini ESHA BUHETI hakupewa hata mwaliko. Na wakati ni rafiki wa karibu kabisa wa Alikiba. So Alikiba akasema mimi jamani sijamwalika Shilole, lakini ESHA BUHETI nilimwalika, sema tu labda ndo hivyo. Yani sikumwalika mimi bali alialikwa na watu wangu, kwa sababu mimi nilikuwa busy kuangalia vitu vingine. Kwa mambo ya kualika walialika watu wengine. So mimi ESHA BUHETI alitumiwa ujumbe, labda kama alikuwa anataka nimtumie mimi binafsi kwamba bwana dada yangu karibu kwenye shughuli yangu, lakini anasema Alikiba kwamba mimi Shilole sikumwalika. So huyu hapa anasema Alikiba kitu ambacho alikuwa anakifanya ni kutotaka mazoea na ESHA BUHETI, kwa sababu inawezekana labda Alikiba kashapita na yani jamani, kwa sababu kwamba ni mimi mwanaume mweupe, anasema kwamba tamu yangu ataisikia kwenye redio Tanzania, maana haijulikani hata frequency, staki ujinga. Akaja akasema kwamba aache hizo tupe kidogo bwana. Kwa sababu kwamba hapo kwenye kuwamaliza sasa jamani. Huyu akaja akasema anamuhonga samaki mkavu au mchuzi. Akaja akasema kwamba ameolewa, wakasema anapigwa sana, aondoke kwenye ndoa. Sasa hivi kaanza maisha yake, anabadilisha wanaume. Binadamu tumeanza tena kumzongazonga. Hatunaga jema mwaya. ESHA BUHETI uendelea na maisha yako mama la mama. Kwamba bwana ESHA BUHETI aliolewa, watu wakamzongazonga kwamba bwana ESHA BUHETI ABCDE, ESHA BUHETI hivi na hivi na hivi. ESHA BUHETI anapigwa sana na mume wake, ni bora avunje hiyo ndoa aendelee na maisha yake. Sasa hivi kavunja ndoa akaendelea na maisha yake, watu tena wameanza chokochoko. Watu hawana jema. Ukiwasikiliza sana watu utashindwa nini cha kufanya, kwa sababu kila mtu atakwambia hili, atakuja yule atasema hivi.
Pia akaja akasema kwamba ESHA BUHETI kwamba Esha waliachana kama mwaka 2017 sijui, mumewe alikuwa na mwanamke mwingine wanaishi Kimara Mbezi. Mwingine akaja akasema kwamba kumbe huyu KING'ASTI sugu kabisa, anazurura tu DM za mademu yani. Akaja akasema kwamba hivi ESHA BUHETI si ameolewa jamani au? Kaja akasema hapana, walishaachana zamani sana. Yakaja akasema huyu itakuwa ndoa aliota, kwamba huyo itakuwa ndoa iliota na mbawa miaka mingi sana, au mzee ana kisukari na huyo hasa kwamba hivi huyu dada jamani hajaolewa kwani? Kwa sababu kwamba hivi ESHA BUHETI aliachana na mume wake, maana naona movements ni nyingi kidogo. Anyway, yeye na Shilole wanakuaga na msosi konki sana. Mimi nawakubali mno. Kwa sababu kwamba kwani mume wake yupo wapi jamani? Mwanamke kweli bila mume anakuwa cha wote, hata kama ana kitu. Tujifunze kwamba kuvifutika jamani ili visiwashe. Yakaja akasema kwamba atembee na wacheza mpira wote lakini sio wa Kagera Sugar, ni washenzi sana wale watu. Yakaja akasema wana nini wale wa Kagera Sugar? Mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema du, mimi siwezi upumbavu huo, yani niungue na moto kupika majungu alafu hela anamaliza kwa kukopa. Yakaja akasema kwamba naelewa kwa nini Alikiba alikuwa anamkwepa sana na hampia ya time. Ilakuwa alishatoka naye akaendelea kumng'ang'ania, so yawezekana Kiba hakutaka mambo kama hayo ya hovyo. Yakaja akasema umeona mbali sana, kwa sababu kwamba kweli ni kizuri kizuri akikosi kasoro, anawabadilisha tu yani. Kwa sababu kwamba sasa si ndo mahaba anapewa. Anasema acheni wivu jamani, msambaa kule raha, cheki kumbato kama loti. Kwa sababu kwamba huko kubadilishana toothpick. Kwa sababu kwamba mimi nimependa kijana kamkumbatia kwa mabawa yote, yani kama asimwachie hivi. Anasema bwana kama wanapendana sana. Anasema kwamba it doesn't matter, wao kama wanapendana basi iwe hivyo. Du, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.